Amefiwa bwana.
Na majina
Mimi naitwa Omar Yanga, ndio jina maarufu.
unazungumziaje matokeo ya leo ya sare ya
Matokeo nimepokea, matokeo yapo matatu: kufungwa, kudraw na sare. Kwa hiyo nimetoa sare, matokeo nimeyapokea kwa upande wa timu yangu.
Kitu gani unadhani kimewafelisha kupata matokeo ya ushindi katika mechi ya leo?
Tulichowafarisha ni yale yale malalamiko ya siku zote. Kwanza ni marefari. La pili kabisa linalotufelisha usajili mbovu. Usajili mbovu tuliosajili wachezaji wawili Molinge na nani, wao tunasema huu usajili ni mbovu. Yaani viongozi hawakuzingatia kusajili vigezo hivyo. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tumeyapokea na msimu unaisha, sisi tunajipanga mengine, lakini sisi tulichokiangalia kwa sasa tunaangalia upande wa FA. Ndio tumebezi huko, tunapambana kufa kupona. Sisi tunasema, nasema hivi, kama hatujampiga Kagera, mimi ushabiki kushabikia Yanga basi. Nirudie kusema, kama sijamfunga Kagera, mimi kuishabikia Yanga nasema basi.
Awe
Tumeona huko na dada Simba, wewe Yanga. Mahusiano na dada yakoje?
Huyu ni mtu wangu wa nguvu sana. Huwa tunapeana mawazo ukiachana nje ya mchezo wa Simba na Yanga. Tupo tofauti kifamilia na mambo mengine, changamoto ya kimaisha, tunapigana simu, tunaelezana. Leo tumekutana hapa tunabadilishana mawazo.
Sasa leo anakuambia nini hapa? Yanga ndio hivyo anapoteza pointi tena. Ndani ya michezo miwili kapoteza pointi 4.
Bado amenisema sana, anambia una chochote, una lolote, una nini, lakini nasemaje? Mimi kwa ukubwa zaidi nilimkumbusha tu Yanga mpira wanaweza kucheza. Angalia tarehe 8 mpira uliopiga Yanga. Lakini kama unavyoona baada ya hapo wameanza kurudi kwenye kiwango chao cha chini. Kwa hiyo tunasema kwamba nimempongeza, nampongeza kwa hilo na nampongeza kwa ubingwa. Mimi nasema kwamba nimeshampa ubingwa.
Dada, baba una nini cha kuambia swali wako mara?
Anasema mpira wa tarehe 8 kwamba Yanga kanifunga. Ile tulimpa tu goli ili apate kuongea, maana ni kwa siku ya wanawake duniani. Na kama siku ya wanawake duniani lazima wanawake wafurahi. Kwa hiyo alitufunga sababu kwa siku ya wanawake duniani, maana ningeshinda mimi ningeambia mimi mwanamke, sababu kashinda yeye siku ya wanawake duniani. Na mpira kutengea afu goli la kichawi. Goli gani kama ile goli moja tu? Mtu afunga goli moja, mtu afunga kuanzia goli 2, 3, 4.
Goli moja umeone nguruwe anazaa watoto 7.
Haijalishi. Hiyo haijalishi kuzaa.
Anasema goli moja uone nguruwe anazaa watoto 7, goli moja.
Haijalishi hayo maneno.
Ndio.
katika mechi ya leo watu wengi wamemlalamikia hivi. Wewe una maoni gani?
Hata upande wangu mimi kama ni mshabiki wa Yanga, mimi zoezi la Yikpe kweli, kwa sababu makocha wanajitahidi wampe nafasi ili acheze aonyeshe, umeona kile ambacho anacho. Umeona watu akiinuka Yikpe wanasema Yikpe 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 Yikpe, au sio bwana? Ina maana kwamba tayari wanafanyaje, wanamsema. Kwa hiyo kocha anachokifanya labda afanye mabadiliko, umeona bwana, ngoja tumuingize tumuone Yikpe, au sio bwana, ngoja tumuingize tumuone Yikpe. Lakini hata mimi nasema kwamba kwa upande wa Yikpe bado kabisa hajafikia level ya kuicheza timu kama Yanga.
Bado ape muda, bado aondoke.
Yaani kwa upande wangu mimi aende tu. Yikpe nafasi iko wazi, aende tu.
Muda ushatosha.
Muda ushatosha.